Tuna furaha kwamba asubuhi ya leo wakati tunapokea wachezaji wetu, tuko bega kwa bega na kaka yetu, kiongozi wetu, mzee wetu, Mheshimiwa Waziri ambaye anahusika na Wizara ya Michezo, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, amekesha akiwasubiri. Ni furaha iliyoje kuwapokea vijana wake. Mimi nadhani ni mwanzo tu huu. Siwezi kuzungumza mengi, nimkaribishe Mheshimiwa Waziri aweze kuongea na vijana wake, kwa sababu naye akapate muda wa kupumzika, lakini pia na waliosafiri safari ndefu waweze kupata muda wa kupumzika. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Balozi wetu, vijana wetu wa Taifa Stars ambao kwa kweli nchi nzima ingetamani tuwepo hapa, ndio maana tuko hapa kuanzia saa 8:30 saa 9 kwa ajili ya kuwapokea hao mashujaa wetu. Na tuko hapa tunawahakikishia vijana wetu wa Taifa Stars kwamba kazi mlioifanya tuliowatuma ni nzuri, imekonga nyoyo za Watanzania wote. Mlichokifanya mtakisikia na nyie mitaani, maana mmerudi nyumbani na nyie. Kwa hiyo ningependa nitumie fursa hii kuwapongeza sana tena sana kwa kazi nzuri mlioifanya ya kujituma, mkielewa kabisa kwamba nyie ni mabalozi wa Tanzania, mmebeba bendera ya Tanzania. Kwa hiyo mnatakiwa mfanye kazi ya ziada kutuletea ushindi. Sisi kupata ushindi wa tatu ni mafanikio makubwa sana. Hongereni sana sana Taifa Stars, wachezaji wetu pamoja na walimu wenu kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Mengi tutaongea kesho mtapokuwa mmeshapumzika kidogo, na uhakika Mheshimiwa Rais, tutakuwa na muda wa kukaa nao vijana wakishapumzika kesho mchana au jioni. Yeah. Asanteni sana. Na waandishi wa habari ni washukuru sana. Naona wengi macho mekundu mekundu saizi, lakini mpo hapa kwa sababu hata nyewe wenyewe mmeshachoka mno kuandika taarifa za kushughulikiwa, lakini sasa na sisi tunashughulikia watu sasa hivi. Timu yetu sio ya kusindikiza watu tena, ni timu ya kushindana. Yeah, ni timu ya kushindana. Kwa hiyo nimeona wote mmekuja kwa hamasa kubwa kwa ajili ya kuwapokea vijana wetu mashujaa ambao kwa kweli wametuletea sifa nchi yetu. Asanteni sana.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kusafiri salama wakati wa kwenda na kurudi, japo tuna wenzetu wawili wamepata maumivu lakini wameendelea na matibabu na mmoja tumemwacha kule. Pili ni shukuru serikali kwa niaba ya waziri wa michezo. Tatu ni shukuru shirikisho la mpira Tanzania. Nne ni washukuru waandishi wa habari na mwisho wa Tanzania kwa ujumla. Tumerudi safari yetu baada ya kumaliza mashindano kule kama ambavyo mmetoa taarifa za mashindano yetu. Kikubwa nidhamu ya wachezaji, umoja wa wachezaji, kutoa ushirikiano mimi na wasaidizi wangu ndicho kimetufanyisha tuweze kupata matokeo kidogo mazuri, na nina imani kama tutaendelea na spirit ambayo tumeifanya kule, tunaweza tukaendelea vizuri kwa siku zijazo.
Ilikuwa ni sehemu ya kujenga timu kwa ajili ya michuano ya CHAN. Wiki ijayo ni dhidi ya Rwanda. Kwa jumla kikosi kiko vipi?
Lazima nikiri mashindano yalikuwa na changamoto, tumeweza kupata uzoefu kwa kiasi fulani. Kwa upande wa mechi inayokuja dhidi ya Rwanda sio mechi rahisi. Tutatumia siku chache zilizobaki kufanya masahisho ambayo yamejitokeza katika mechi zetu za kule na kuona tunaingia katika mechi ile kujaribu kutafuta ushindi wa kwanza.
Mwalimu anasema kuna mchezaji umemwacha, ni nani na anatibiwa nini?
Tuliyemwacha ni Mbaraka Yusuf, na taarifa nini kinamsumbua madaktari watatoa taarifa. Yeah.
Labda kocha ni lini anatarajia kurejea nchini huyo mchezaji?
Nadhani ni taarifa ambazo daktari watazitoa.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuturudisha salama. Na pia tunamshukuru kwa hicho tulichokipata huko tupokuwa. Tungependa kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuja kutupokea, ameacha usingizi wake na familia yake kuja kuwa pamoja na sisi kwa muda huu, ni kitu kikubwa sana na kinamaanisha sana kwetu sisi. Pia na viongozi wa TFF na nyinyi wanahabari pia. Sisi kama team tuliweza kupigana kwa pamoja, tukijua nini ndio Kufanya na Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kupata nafasi ya tatu. Najivunia kuwa katika kikosi hichi na wachezaji wenzangu wote pamoja na benchi zima la ufundi. Asanteni sana.
Mmepata uzoefu gani katika mashindano haya?
Nafikiri si masuala ya uzoefu, nafikiri tutaenda kupambana na kushindana. Kwa hiyo sidhani kama kuna cha kwenda sijui kupata uzoefu, na ndio maana
Viwango vya wenzetu na viwango vya Afrika Mashariki ni tofauti sana. Nini ambacho hasa mmekipata kama wachezaji katika timu hiyo?
kiukweli mpira wa zone, niseme Afrika ya Kusini wana mpira wao, sisi Afrika Mashariki tuna mpira wetu, Afrika Magharibi wana mpira wao. Kwa hiyo tuliweza kwenda kupambana na mpira walikuwa wanacheza wao, yani sisi walikuwa tunaona tofauti, ni kama tulivyokuwa tukaona tofauti. Kwa naamini sisi tuna kitu wao wamekipata kwetu, na sisi kuna kitu kikubwa tumekipata kwao pia.
Kiujumla mchezo ulikuwa mgumu na upande mwingine sisi kwetu kwa tumejiandaa vizuri. Ina maana kwamba mpaka dakika ya mwisho tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile tulichokipata akatujalia kwamba tulipambana vizuri.
Mlifanya mazoezi kwa ajili ya penalty zile ulizocheza?
Mazoezi tunakuwa tunafanya sana mazoezi yani. Mazoezi ya penalty.
Kwa hiyo nini siri hasa? Ni mazoezi tu kwa ajili ya zile.
Mazoezi na umakini tunapokuwa kwenye lengo lazima kuwa una umakini mkubwa sana kwenye upigaji wa penalty. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba ni umakini na uzoefu umesaidia.
Mwalimu alikuamini katika mechi ya mwisho kabisa. Ulilichukuaje? Alikupa hofu kuelekea mchezo wenyewe?
Hapana, hajanipa hofu kutokana kwamba na mimi nilikuwa najua kabisa ipo siku nitapata nafasi nitacheza. Kwa hiyo mechi yangu ilikuwa ile pale na mimi nikasema nitendee haki nafasi nilikuwa nimeipata.
Mechi inayokuja ni dhidi ya Rwanda. Nini watarajia wa Tanzania?
Na imani tu kwamba Watanzania watupe support kubwa sana, kwamba na imani tutafanya vizuri, kwamba ndo mwanzo tulioanza hapa, kwamba mechi zilizobakia hapa tutafanya vizuri.
Nduda, ulikuwa unaonekana golini wakati penalty unatoa mate. Ile ni siri ya kumtafuta striker au nini?
Anaweza kusema kwamba ni mbinu tu na yenyewe ambayo inakuwa inatumika kwenye mambo ya mpira. Unajua mpira unakuwa na mambo mengi.
Lakini Nduda, kuna taarifa kwamba kuna baadhi ya timu zimeanza kukunyemelea.
Sasa.
Umeshazipata?
Hamna, mi bado kwanza na hapa bado sijawasiliana na mtu yoyote na sasa hivi kwa timu yangu kwa nimemaliza mkataba, kwa hiyo sasa hivi nipo kama free kwanza na nasubiria kwanza mipango itaenda vizuri.
Mfano akikufuata upo tayari kuhama Mtibwa?
Wakinifuata nikienda vizuri nipo tayari naangalia maslahi.
Kati ya Simba na Yanga wapi ungekuwa ya chaguo la kwanza?
Mimi yoyote tu siangalii Simba, siangalii Yanga, mimi naangalia maslahi tu.
Uogopi ushindani wa namba?
Hapana, siogopi ushindani wa namba.
Kwa nini?
Kwamba nakuwa najiamini mwenyewe naweza.
Jumatatu saa 5 kamili asubuhi TFF. Daktari asubuhi nimesema daktari atakuwepo, kocha, nahodha na wasaidizi wake watazungumza pale na timu ina assemble pale pale. Watatoka kule hotelini watakuja pale kuanza safari.